Rais mstaafu Uhuru Kenyatta cha Jubilee wametoa onyo kali kwa wandani wa Rais William Ruto wakiwataka wakome kumshambulia kisiasa. Wakiongozwa na naibu kinara Fred Matiang'i, wanachama hao wanasema Kenyatta ana haki ya kushiriki siasa za taifa hili, na hata hivyo wamepuuzilia mbali vitisho vya kunyimwa marupurupu yake ya ustaafu. Mwanahabari wetu Sydney Chazima ana uketo wa taarifa hii.
Mvutano wa siasa kati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wandani wa Rais William Ruto unaendelea kushika kasi. Ijumaa iliyopita, Kenyatta akizungumza kwa njia ya simu katika mkutano wa Jubilee huko Narok, aliwakosoa wanaomtaka ajiepushe na siasa za taifa. Wandani wa Rais Ruto nao walijibu kauli hiyo, huku baadhi yao wakitishia kuondoa marupurupu ya ustaafu ya Kenyatta. Hata hivyo, chama chake kimepuuzilia mbali vitisho hivyo.
To weaponize such provisions for political intimidation is to cross a line that no responsible leadership should ever approach. To those issuing these threats, we say this clearly and without hesitation, we dare you.
Leo hii, seneta wa Nandi Samson Cherargei ameandaa mswada unaolenga kuondoa au kupunguza marupurupu ya Kenyatta na kuelekeza fedha hizo katika miradi ya maendeleo kwa manufaa ya umma. Aidha, Cherargei anataka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusu rasilimali za umma zinazotolewa kwa rais mstaafu na ripoti hiyo kuwasilishwa bungeni ndani ya miezi 6. Hata hivyo, hatua hizi hazijawatisha wanachama wa Jubilee.
Our party leader is going nowhere, and our party leader will continue to express himself. It is his constitutional right. In fact, you can go ahead and do what you please.
Matiang'i ambaye ni naibu kinara wa Jubilee pia amesikitishwa na lugha kali inayodaiwa kuelekezwa kwa Kenyatta.
The retired president makes one phone call and the government screams the whole weekend. What kind of people are these? On a weekend when senior members of your party are announcing that they will not defend their seats on your party's ticket, when it is clearly displayed to the world that you are a sinking ship, would you be spending your time insulting your predecessors?
Mvutano huu kuhusu nafasi ya rais mstaafu kushiriki siasa umevutia pia viongozi wa upinzani.
Wanapiga vita kabisa, amefanya makosa. Mpaka wanasema ati sisi tukiongea, ati wakati Uhuru analipa wafanyikazi wake wala wanakamua ng'ombe analipa pia sisi. Ati ndio tuongee lazima tupewe pesa na Uhuru.
Achana na Uhuru Kenyatta. Shida zako sio Uhuru Kenyatta. Shida zako zilianza na kuua vijana. Kuua vijana kiholela.
Akihitimisha, Matiang'i aliwataka wananchi kufanya maamuzi yatakayobadili mwelekeo wa uongozi wa nchi.
Do you want another 5 years of this arrogance and self-destructive hubris? Another 5 years of that?
Sydney Chazima, TV47.
Na swali letu.